E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii video ambayo Diamond Platnumz bwana alipoingia ndani kutokea Songea, alipofika nyumbani Dar es Salaam akafika akamkuta mama yake Mama Dangote yuko mle ndani. Mama Dangote bwana alipomuona mwanaye amekuja, Mama Dangote alikuwa anakunywa maji ya kampuni fulani. Alipomuona mwanaye anakuja huku anarekodiwa mambo ya kamera kamera na nini, Mama Dangote akaamua kuchukua ile chupa ya maji ambayo alikuwa anakunywa akairusha kwenye uvunguni mwa sofa. Maana yake ni kwamba hataki kutoa promo ya bure kwa kampuni ya maji ambayo Diamond Platnumz hajalipwa. Unaona bwana, hataki kutoa promo ya bure kwenye kampuni hii ya maji ambayo Diamond Platnumz bwana hajalipwa kufanya nao kazi. Kwa hiyo akawa amerusha lile kopo na nini. Saa hapa watu wakaanza kuulizana kwamba kwa nini mama katupa hilo kopo la maji kwenye uvungu wa sofa, lakini ni katika kurinda brandi ni katika kurinda brandi. Unaona bwana, kwa hivyo ndio maana akaamua kutupa hilo kopo la maji watu wasilione, lisionekane kwenye mitandao kwamba Mama Dangote bwana kumbe bwana kuna maji ambayo wago anayatumia yeye pamoja na mtoto wake.
Oh, finally home. It was a long so good to be home. Journey, you know. Sikia. Ndugu yangu tena. Malangote. Sham.
Ah, sawa.
Awe. Uko hoi.
Oi.
Tuzo.
Mambo.
Sawa.
Shwari. Safari. Happy.
Ha? Mama.
So hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba inaitwa brand visibility. Huyu akaja akasema msomi, kwa sababu kwamba kabisa, yani kwa mtu mwenye akili atajua kwa nini alitoa jicho chupa, kwamba alitoa hilo chupa haraka haraka. Anasema baada ya kuona kamera kwamba inaitwa ni brand visibility, kwa sababu kwamba Diamond anaitendea haki nafasi yake ya ulastibon furu kudeka kwa mama yake Mama Dangote. Anasema kwamba Mama Dangote katoa hiyo chupa haraka ili wasiwatangazie wenye maji yao bure. Huyu akaja akasema pia kwamba ingeonekana ingekuwa promotion bila malipo, kitu ambacho mtu yoyote maarufu hawezi kufanya. Huyu akaja akasema kwenda huko kwamba aliti pombe haleti pombe humo, mtu maarufu ndio hanywi maji. Huyu akaja akasema kwamba maji ya jina, kwa sababu kwamba kwa hiyo brandi biashara ya mtu bure, wewe unaweza kufanya hivyo kwa sababu kwamba wewe unaweza kufanya hivyo kwa sababu hujulikani, kwa sababu kwamba wewe mtoto wanakuweka kwamba wewe mtoto wanakuweka nini. Ronaldo tu kuna kipindi aliwahi kuficha chupa kama hivyo tena mbele ya waandishi wa habari kwa kuepuka kufanya promo ambayo hajalipwa. Tumia akili wewe kichaa, kwa sababu kwamba akili mtu wangu, kwa sababu kwamba ila unatafuta hiyo comment maana unaonekana hujaielewa. Sasa kwamba usichokijua wewe, mimi mwenzio sina hata adabu ya kuvalia. Haya bwana, hapo ameanza kuongea mambo ya ajabu, kwa sababu kwamba mama hataki kutangaza biashara ambayo mtoto wake hajalipwa ubarozi.
Kwa sababu kwamba lakini kunywa maji anakunywa, si ndivyo? Kwa sababu kwamba kunywa ni kunywa tu, kwa sababu halipwi. Anasema kwamba tangaza na kunywa ni vitu, kutangaza na kunywa ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kwamba Madare ipo under construction, acha mdomo mrefu. Huyu akaja akasema kwamba kuna shida gani kwani akiwa na mtoto wake, yani kuna kera nini? Kwa sababu kwamba maji yatakuwa ya kampuni gani haya? Yakaja akasema hiyo ni Hill Water. Kwa sababu kwamba hapana ni Kilimanjaro. Kwa sababu kwamba itakuwa ni dew drop. Kwa sababu kwamba hiyo ni Kilimanjaro. Kwa sababu kwamba hapana ni Kilimanjaro. Huyu akaja akasema pia kwamba mama mrevi huyo, haya kamwaga pombe chini ya sofa. Kwa sababu kwamba si kweli, ni issue za brand visibility. Kwa sababu kwamba sio pombe, sema akutaka lichupa lionekane ni chupa ya maji gani. Kwa sababu kwamba si bora hata yeye anakunywa kwake huko anaangalia TV. Anasema wewe wazazi wako wanakunywa vijiweni huko Magongo na mataputapu. Anasema hadi wanajikojolea. Anasema kwamba waguni wanapita kama hawamuoni. Wewe unamuona Mama D tu ndo unaanza kwamba ndo unaanza kumsema vibaya, wakati unatakiwa uanze na wazazi wako kwanza. Alafu kwa mtu mwenye akili timamu ataelewa kwa nini alitupa hiyo chupa ya maji chap alivyoona kamera tu. Yakaja akasema du, fara kweli wewe. Kwa sababu kwamba nimetamani kweli kweli mishikaki aisee. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anakaa kwenye anataka si msimpangie. Huyu akaja akasema pia kwamba unamjua P Diddy wewe. Kwa sababu kwamba itakuwa ni konyagi hiyo. Kwa sababu kwamba mbona kavaa sungura mjanja. Kwa sababu kwamba hiyo nyuma vimebaki ndio maisha, kichwa mviringo. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe huoni hata jua kali, vinywaji vyote pombe sijui nini vinaitwa jua kali. Wakionesha jina la kinywaji ujue wamelipwa. Naona bwana kwamba hata kwenye tamthilia ya jua kali vinywaji, mapombe, manini yote wanaita jua kali. Kwamba bwana wakitangaza tu jina basi hapo tayari kuna kipunga kimeingia. Kuna kipunga, kuna pesa imelipwa. Au akaja akasema kwamba mama hataki kutoa promo za bure. Kwamba bwana mama hataki kutoa promo za bure. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ndio maana halisi ya msanii star mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba nimependa jinsi ambavyo amefanya. Huyu akaja akasema kwamba mama anachojali ni pesa imeingia nyumbani ndo anatangaza. Vitu vingine hawezi, huo ujinga. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba meneja wa hayo maji tupo naye kitambaa hapa. Kasema sisi sio milima, ipo siku tutakutana. Kwa sababu kwamba ndivyo inavyotakiwa. Akaona kwa nini tangaze biashara ambayo mtoto wangu hajalipo ubalozi. Hapo mama kaupiga mwingi, nimekubali sana ise.